Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Rahman. Nini maana yake? Nini tafsiri yake? Insha Allah, na kuomba usiache kusubscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama kengele katika YouTube channel yangu. Lakini wale watu ambao wako TikTok, basi nawaomba wahamie upande wa YouTube, kwa sababu YouTube ndio sehemu nzuri kwangu mimi ya kutuma madini kama haya. Kwa watu waliokuwa TikTok, basi naomba wasearch katika YouTube channel Sheikh Iddi Online TV, waache wasiwe ni wenye kufuatilia TikTok tupu, kwa sababu YouTube ndio kuna kila kitu ambacho nimeweka vitu vyangu sana. Kwa inshallah leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Rahman. Nini tafsiri ya ndoto hii leo? Tayib. Asema wa man raa kaannahu yaqra'u Suratul Rahman nala fi dunya an-ni'mata wa fil akhirati ar-rahma. Anasema mwandishi wa kitabu kwamba wa man raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Rahman, ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Rahman, basi nala fi dunya an-ni'mata, katika hii dunia utapata neema, wa fil akhirati rahmata, na akhira utapata rehma. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Rahman, maana yake katika hii dunia utapata neema nyingi sana, na huko akhira utapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na utapata huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa uliwahi kuota ndoto hii na ukawa hujui tafsiri yake nini, basi tafsiri yake ni hapo. Au ikiwa hujawahi kuota ndoto hii, siku ikitokezea mbele ukaja kuota ndoto kama hii, basi leo utakuwa umeshapata tafsiri yake na utakuwa umeshapata maana yake. Kwa nakuomba hizi tafsiri za ndoto ambazo tunazitoa zihifadhi, zimeke katika kichwa chako, zimeke katika akili yako, au hifadhi video hizi katika simu yako, ili siku ambayo utakuja kuota ndoto kama hizi, moja katika ndoto kama hizi ambazo tumezielezea, sawa, uwe unajua maana yake na uwe unajua tafsiri yake. Tumombe Allah tufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.